Ni tuliwaahidi wafanyabiashara, hususan wafanyabiashara wadogo wadogo, kwamba tutawatengenezea maeneo mazuri yenye mazingira mazuri ili waweze kufanya biashara zao katika maeneo hayo. Na hili lilikuja kwa sababu kila unapopita mitaani unakuta wafanyabiashara wako pembeni mwa barabara, wako katika maeneo ambayo yanahatarisha maisha yao, pengine chini ya waya za umeme. Alimradi ilikuwa hawako katika mazingira mazuri ya biashara. Nikatoa ahadi wakati wa kampeni, nikasema tutajitahidi tukutengenezeni maeneo mazuri yenye mazingira mazuri kwa ajili ya kazi zenu. Tunakukabidhini maeneo haya. Nikija miaka mitatu baadaye yawe hivi hivi, isiwe tena hapa uchafu mtupu. Hakikisheni mnatunza maeneo haya. Lakini kwa kuwapa motisha wafanyabiashara watakaokuja hapa, basi ninaagiza, na hili ninaagiza kwa sababu pesa nimetoa mie hapa, ninaagiza kwamba wafanyabiashara watakaoanza kufanya biashara sasa hivi hapa tuwape miezi mitatu wasilipe, miezi mitatu ya kwanza walipe kuanzia mwezi wa 4, walipe kuanzia mwezi wa 4. Miezi mitatu ya kwanza zawadi yangu maalum kwao. Ndugu zangu, napenda nikamilishe maelezo yangu kwa kusema kwamba tuko katika utekelezaji wa ilani ya uchaguzi. Ilani ilitutaka tutengeneze maeneo bora kwa wajasiriamali wetu. Maeneo bora ndo haya. Mtakumbuka nilisema mtapata vitambulisho vya kila mjasiriamali apate kitambulisho, ili hata kodi anayoilipa isiwe ile tunaowapangia za kila siku zile. Maana kuna maeneo mengi halmashauri wanakuja na kwambia kwa siku shilingi fulani hapa. Akasema hapana, tuwape vitambulisho, tuwachaji kwa mwaka bei nafuu ili waweze kufanya biashara zao vizuri. Kwa hivyo nataka kuendeleza kwamba huu ni utekelezaji wa ilani ya uchaguzi. Huu ni utekelezaji wa ahadi zetu za kampeni kwamba tutajenga maeneo mazuri, tutakupeni vitambulisho, tutakutozeni kodi nafuu ili muweze na nyinyi kujiondoa, kujikwamua na umaskini. Nataka mfanye kazi, nataka muyatumie maeneo haya. Kwa hivyo ndugu zangu wafanya biashara, wajasiriamali, msisite hata kidogo kuja hapa. Mtapewa kodi nzuri na mtapewa miezi mitatu ya kwanza bila malipo.